Wewe ungekuwa pepo ungekubali kufagiliwa? Azizi sasa mtu ati anunua kifagio akutoe. Hata ungekuwa pepo ungetoka. Niliona mkoro fulani pia amejamia watoi wake juu ya hizo maji wanabangi kwa church za vibuyu, hiyo maji sijui maji takatifu. Ukitaka kutoka kidogo unajipaka paka kwa forehead. Wageni wakikuja unachapa chapa kwa nyumba. Unajua ngeo maji mapasi wanaoshanga nayo watu huko hivyo.
Najua hiyo kitu. Nimeionaga hiyo.
Sasa si walichukua hiyo kibuyu wameenda nayo mto kutafuta kuleta maji bwana, tunafaa kuchota maji kwa hii nyumba. Hii kibuyu ni haiko na maji. Hebu hiyo kwanza jaza pale kwa ya kuoga.
Sasa ikakuwa issue.
Hii nyumba amlali leo.
Maji ya baraka iko wapi? Inaitwanga hivyo.
Iko wapi? Amlali leo.
Yeah.
Unaendaje kwa kanisa ununua maji?
Unaenda alafu unakumbuka shida zako. Pastor anakuambia, unajua pastors wanaendanga wanafanya research ya shida za wasee. Tuseme uko na shida ya boma, ni kama wale watu wako tu wapete, wale waganga hodari. Anafanya research, ana notice uko na shida ya shamba, uko na shida ya ndoa, uko na shida sijui ya biashara. So anatengeneza products zenye akikwambia itaguza roho yako. Anakwambia hii maji ukinunua, ukiwekea bwana wako kwa chakula atakuwa sawa, ataenda kurukaruka nje usiku.
Atakuwa sawa ni kusema nini?
Unapikiwa hapo waru kwa supu.
What?
Unashindwa nini? Kumbe umepiga maji ya baraka. Anakwambia hii kitambaa asubuhi na jioni unapitisha kwa shingo mara ngapi?
Mbili.
Mbili.
Kama kukufa na kufufuka kwa Yesu.
Aha, pastor wewe unaanza kurhyme tu, wewe ni rapper. Hakuna bwana.
Nakuanga hivyo shughuli yangu.
Mi shida yangu ni hawa wase wanaendanga sasa wanafanya hivyo.
Okay, huo ni mjinga tu ama rada.
Alafu unajua huyu jamaa atakwambia hivi uende ufanye. Lakini ukienda hosi daktari akwambia hii dawa usiwache kumeza kaa bado haijaisha. Usifeel una feel better uache kumeza. Utaacha. Mtu anasaidia health yako umsikii. Mtu anakupikia upuzi anakuzia mkate kwa kanisa unasikia. Unaona shida sio jamaa, wewe ndo mjinga.
Jumkate.
Juu daktari atakwambia in 2 times 3. Hata ukisikia una feel better before iishe, usiache kumeza. Sawa Monty?
Sawa.
Monty anameza siku mbili akaona ashaingia dimba.
Ai.
Oh.
Si ndio ya mguu?
Si unaona siku hizi atembei na crutches, alishatupa crutches.
Na ni aliamua siku ya kutupa, si eti daktari alimwambia tupa.
Nilemba nikae nayo 1 month.
Alafu ikifika
Ijaisha.
Alafu ni feel venye itakuwa.
Alafu ukifeel iko poa.
Nika feel before 1 month.
unafaa urudi.
Alitupa hiyo kitu. Siku hizi ni gari ya Troy huko anakimbia nayo kwa rooftop.
Hey. Hii inamaanisha ulimuona.
Si gari yake. Anabadilisha, anachukua ya right anaendea left.
Na si ununue gari.
Hii imeisha mafuta.
Huyu ndio mtu anataka kufungulia tu biashara, anacheza na gari za mtoto.
Mi si yangu. Mi si yangu. Ya Troy.
Sasa una feel better.
But huyo motherfucker huyo, hiyo upuzi yenye uko kanisa eti unatufungia mlango tukuwekee pesa. Wewe ni mwizi wewe, ni bunduki tu hauna.
Hiyo ni upuzi. Hiyo ni
Najua wanasemanga ati Biblia ni silaha, but si kwetu sisi.
wewe silaha unatumia against us tena.
Ni ya shetani.
Jamani.
Nilidhani adui ni shetani, kumbe ni sisi.
Lakini nyinyi mngekuwa wachungaji muimagine. Haufanyi kazi ya normal.
Hapana Trevor. Ai.
Sikia, sikia.
Hapana. Wewe sikiza Trevor, mimi simsikizi.
Monty.
Acha ajiongeleshe ongeleshe.
Sikia, hauna basic salary.